خير الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ama baad, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lililoko mbele yetu ni kaburi ambayo inatosha kuwa ni darsa, mawaidha kwa kila mmoja ambaye mwenye akili. Hii ndio safari ya kila mmoja, na Mwenyezi Mungu amethibitisha hili pale aliposema kwamba kullu man alaiha fan, kila yoyote hatukutumia chochote, kila chochote kilichopo juu ya ardhi kitaondoka, fani kitakufa. Sio kuondoka, mtu anaweza kuondoka kwenda Kigoma akaishi, akatoka Kigoma akaja Iringa akaishi, akatoka Iringa akenda Mbeya akaishi. Lakini hii fani ni kufa, bimaana kila mtu anakaa anatazama, hamuoni yule jamaa ambaye alikufa, hayupo. Alokwenda Mbeya ataonekana, alokwenda Kigoma ataonekana, alokwenda wapi, hata kwa simu kimpigia utampata, lakini alokwenda hapa ni vigumu. Kwa hiyo ni kwamba maana ya mazungumzo haya yanatakiwa kila mmoja kujiandaa. Tumekuwa na mawazo kila mmoja akisema kwamba bana, kifo bana kinakuja ghafla bana. Kitu gani ambacho hakiji ghafla? Kwani utajiri hauji kwa ghafla? Unafanya biashara lakini utegemee kwamba utakuwa, lakini siku nyingine yule bana kisha kuwa tajiri, kwa hiyo imekuwa kwamba tayari, lakini hakukuwa ule ughafla wewe unaofikiria kwenye, ila kwenye kifo kila kinakuja tu, hata utajiri unakuja ghafla vile vile. Ukianza tu biashara 10,000 15,000, kesho kutwa una 30,000 tayari ni utajiri kwako, ni ghafla imekuja, hukunategemea hivyo. Kwa hiyo kifo ni kwamba tunategemea kipo na tunajua kipo, hakuna ughafla wa kujisahaulisha, bali ni sisi tufanye yale ambayo yanayomridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nitoe pole kwa familia ya Bwana Mbarazi, Ustadhi Sufian, Bwana Hasani na mzee pale nimemuona. Mwenyezi Mungu akupeni subira katika jambo hili, hasa ustadhi wangu kijana wangu Sufian. Hili jambo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielezea kwamba wabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna dawa ya pili mtu kirejea kwa Allah kwamba sisi ni wake Allah na sisi tutarudi kwake. Huwezi kufikiri labda ilikuwa ni nani, si mtu kapita hivi, si mtu kenda hivi. Huu ndio utaratibu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uzuri akuache hali ya kuwa ni waladun salih, mtoto mwema, mtoto ambalo kwa mzuri, mtoto ambalo fundishika akafundishwa kweli kweli kisawasawa na akaelewa wema wa wazazi wawili. Sisi mara nyingi au vijana wengi sana hutaka wema wafanyiwe na baba zao au mama zao. Milioni 2 bwana chukua, milioni 3 bwana chukua, milioni 4. Lakini yule baba tu akifa, basi wao tayari wamesahau kumfanyia ule wema aliowafanyia. Ndio tulivyoishi na ndio tunavyoishi. Haya ni maafa yaliyokuwa makubwa sana. Wema uliokuwa mkubwa leo wa kumfanyia mzazi ni kumfanyia wema miongoni mwa sadaqat, miongoni mwa ingalau tumebadilika Waislamu, sadaka tunazojua ni yale mabufe yale, na watu wallahi wahamasishana, jamani, msiondoke mpaka tule. Unamuuliza mtu umepata mkarara wapi wa mtu kwenda kula, mtu kafa? Mimi sijapata mtu anifate pale Dhinurani Abdussalam, napotosha watu, watu kula ni sawa, mtu akishazika. Ule sio wema kwamba watu tuandae mambuzi, mkuu wa mkoa aje, sijui mbunge fulani afanye nini. La, ile ni miongoni ambavyo ni vitu visiokuwepo. Sijui Istanbul wewe unasemaje? Labda ukaliunga mkono kwamba ukasema sio pala kikulu kafanya. Ndio matatizo tuliokuwa nayo. Kitu kumfanyia wema huyu Ambaye tayari kafa, mwekee mnara, mwekee mnara. Ili jambo linaeleweka nikisema kumwekea mnara. Nini maana ya mnara? Kumbukumbu ya kumkumbuka. Unajengwa msikiti, chukua hata mifuko miwili mitatu minne, peleka pale, ile ni kumbukumbu. Ukipita pale unaambia, la, baba yangu nilimwekea tofari ngalau mbili, mifuko mitatu ya simenti katika msikiti huu. Lakini watu tumebadilisha, kama mkuu wa mkoa hajaja sijazika, mbunge fulani, waziri hajaja sijazika. Yaani unatafuta ng'ombe wewe uliofiwa uwakirimu watu kwa dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli inawezekana? Na wakati mwingine mnara utakaouweka mbaya kweli kweli, utakuta kaburi iko hapa, mtu anakwenda marumaru, ananua na marumaru kabisa, anakuja anazitandika hapa. Ukimuuliza ina faida gani? Basi niona kaburi ya mama yako. Wakati mwingine hata choo mama yake alikuwa hana choo, choo si ndio kitu dhalili? Lakini unakuta mtu mpaka anazunguka, unipe marumaru bwana, nataka kwenda kujengea kaburi, unipe na gari, nataka kujengea kaburi. Kwa Uislamu gani alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nimalize kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mfasaha wa kuzungumza, alojua Kiarabu kweli kweli, angeyafanya yote hayo ya wali. Kwani Mtume alikosa wali? Kama alikuwa na wake 9 kweli alikuwa anawalisha vizuri tu. Yaani mke mmoja akifa akose kutengeneza wali kama na wake 9. Sisi wenye wake wawili tunapata tabu kuishi nao tabu, lakini dume lile 9 na wote wanakula. Atakosa siku mke mmoja akifa kumtengenezea wali, kwamba njoni na ninyi mle, eh? Kwa sababu wali ndio kitu kinachopendwa. Kwa hiyo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba anapokufa mwanadamu, idha mata al-insan, kuna nyingine imekuja idha mata bun adam inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa matendo yake yote yamekatika isipokuwa mambo haya matatu, ila min thalath. Sasa ukizidisha la nne, kwani kuna ubaya? Lakini Mtume ndio kafaka sema matatu. Ukizidisha matano, kwani yule ana elimu? Mtume je, alikuwa ana elimu? Angesema 10, lakini alisema illa min thalath, matatu. Yaelewe Muislamu na uende nayo. Katika yale ambalo yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqatun jaria. Uzuri bwana, ukisema hadithi Waislamu wote wanaimaliza kabla hujaimaliza, lakini matendo ya kutekeleza ndio yanakuwa mabaya. Sadaqatun, sadaka yenye kudumu. Hebu ujiulize Muislamu, je, wali ni sadaka ya kudumu? Wali tunaopeana kwenye mabufu, bwana, tumezika, twende nyumbani tukapeane mikono. Wapeane mikono ya nini? Kwa kitabu gani? Kwa dalili gani? Tukapeane tu mikono. Hakuna cha mikono, ni kwenda kufanya mabida ya kula tu ovyo. Wallahi lafi. Kwa hiyo min thalathi, miongoni mwa mambo haya matatu, sadaqatun jari, sadaka yenye kudumu. Tumesali msikiti mmoja pale unaitwa masjidu, unaitwa masjidu gani tusalia? Masjidu ile ni sadaqatun jaria au sio sadaqatun jaria? Kama tungeweka wali pale tu ilikuwa sadaqatun jaria. Jamani Waislamu, tunaenda wapi? Alafu ukisema unakuta kwenye mitandao watu wanakuradi, wamekaa kule na mavilemba makubwa kama nini. Shekhe, hii sadaqatun jaria si kula wali. Sadaqatun jaria ni kumfanyia mzazi mnara. Bana, mimi nataka mzazi wangu huyu nimjengee madrasa. Unaandika kama likuwa ni Aisha, unaandika hata Aisha, unakwenda kutembelea la madrasa tu Aisha, unaona raha. Kama ni msikiti unamjengea, inaitwa Masjidu Aisha, unaona raha. Leo unaenda pale, hata mtoto ambaye Masjidu Faraj, kama mtoto anaenda pale ni Saleh, anasimamisha gari kwanza kwa lile jina liko pale. Baba yangu yule, anamuona baba kabisa mbele ya macho. Ile inaitwa sadaqatun au ilmu yuntafau bi, au ilmu yenye kuleta manufaa. Watu kama vile kina mashekhe wanasomesha mavyuo kule, wamefungua mashallah, watoto wanasoma, wanafanya mambo ambayo mazuri sana. Ile ndio inaitwa ilmu yuntafau bi. Alafu inakuja au waladin salihin yad'u Lahu. Sasa imekuwa unaona imekuja nakra wala dini si Mtume alijua mtoto mwema, baba wewe utakuwa mwema, wewe njoo ule uje ufanye yako akupe 15,000 uondoke bwana. Lakini huwa waladun salih, ni yule mtoto mwema katika watoto waliokuwa wema, wallahi tunashahidilia. Kijana huyu alikuwa anatoka Morogoro mara nyingi kwa kuja kumuuguza mama yake. Hii inaonyesha kuwa ni waladhin salih, kutoka Morogoro anakuja. Kama sio waladhun salih, anaweza kapita akachangisha michango akala ile michango, kwa kuwa si waladhin salih, akala ile michango. Na furaha iliyokuwa furaha ni kumuuguza baba au mama au ndugu mpaka kafikia hali kama hii, wakati yuko radhi na wewe na wewe uko radhi na yeye, ingalau huridhiki, lakini ndo kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo kadari ya nani? Ya Allah subhanahu. Huna jinsi, una njia ya pili. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, yatosha hii kuwa ni mawaidha, kumfanyia wema mzazi akiwa hai au akiwa ame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani mawaidha ambayo ametoa Sheikh wetu Sheikh Abdussalam yanajitosheleza, yamebeba maana nzima. Mimi nimekalifishwa na familia ya Mbalazi kuweza kuwashukuru kwa kujumuika na wao kumstiri mzazi wao katika siku hii ya leo. Wanasema kwamba hawana cha kuwalipa, mlipaji bora ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila ambaye amehudhuria hapa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha, unachotakiwa ni kumwombea dua marehemu na kumwombea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amthibitishe kwa kauli thabit. Allahumma thabbitha bil qawli thabit, Allahumma thabbitha bil qawli thabit, Allahumma thabbitha bil qawli thabit birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha waghsilha bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsaniha wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atiha waghfir lana wa laha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.